Wakati Loveness anapiga hodi, we Amina, naomba nifungulie mlango, mbu zinanitafuna huku nje. Amina anamjuza James, hebu achana naye huyo, ana mabwana zake, atalala huko huko jamani, hadi dhambi. Upande wa Kelvin ni kama kitanda kina miiba, hapalaliki. Furaha yake ambayo ni Loveness haipo. Halafu Tina naye kajileta, kashushuliwa hatari sana, akwende zake huko, ikiwezekana arudi kwao, atajua hajui. Tukija huku kwa baba Christina, utapeli umeanza kukolea. James kapewa hongo nzito ahakikishe taarifa za Kelvin zinamfikia mzee, hasa zile zihusuzo kampuni na mahusiano yake na Christina. Muda huo magaidi, yani Mama Kendi na Tina, wamekubaliana kuwa mama atahakikisha kwamba anamtuliza Kelvin ili kufanya moyo wake uhamasike ama uhamishike kwa Tina. Je, hili litawezekana kweli? Ukiwa unawaza kwenye next episode ni yapi ambayo yanakuja, Timothy nipo hapa, ngoja nikupashe akili ama nikonoe ubongo ili uelewe zaidi. Muda huu ambao James na Amina wamelala kwa bedi ndio muda ambao Kelvin aliomba kukutana na nani? Na James waweze kuzungumza zaidi, and jambo ambalo wanaenda kuzungumza ni kuhusu kutokuonekana kwa Loveness nyumbani kwa Amina tokea afukuzwe kule kwa nani? Kwa Kelvin, si ndio eh? Sasa Amina na James tayari wameshaivunja amri ya sita, ikiwa ni chachu ya Amina kumshawishi James afanye juu chini, amshawishi Kelvin aanze mahusiano na Amina. Na jambo hili la mahusiano kati ya James na Amina nilishakujuza mara kadhaa sana, si ndio eh? Anyway, tusonge mbele. Kibaya zaidi, nina hakika ule mpango wa kuwa Loveness hayupo kwa Amina. James sina hakika kama kajuzwa, na kipindi James anaongea na Kelvin au anafanya mazungumzo kwenye simu na Kelvin, James alisema kuwa punde baada ya harakati zake kutamatika ama kukamilika atamtafuta Kelvin ili waweze kuongea. Maana yake kama simu ya James ndiye itakayompigia Kelvin na kumpatia location ni wapi wakutane, hofu yangu ni kwamba kama Kelvin akampigia simu James muda huu wakiwa na Amina kwa bedi, na Amina akaambiwa kuwa James ananitafuta, ameniita tukazungumze, si ndio eh? Binafsi nafikiri Amina lazima atamjuza kila kitu James kuhusu Loveness na kumpanga asije kuharibu mambo wala kufichua siri nzito ambayo anayo, kwa sababu anafanya hayo yote ili kuuteka moyo wa Kelvin. Au anaweza mjuza hivi, umeona Loveness anagonga mlango this time, maana yake ametoka kwa wanaume zake, hivyo sipendi Kelvin alijue hili, maana ataumia sana. And Amina atampanga James aende akamwambie Kelvin kama atahitaji kujua kuhusu Loveness aseme pale kwa kina Amina hajamuona. Na kama hakuna simu itakayopigwa, basi kama James atakutana na Kelvin lazima atamwambia kuhusu kumwona Loveness kwa Amina, halafu atamjuza kuwa ana tabia za kurudi usiku akiwa ametoka kwa wanaume wake. Sijui kama nielewa hapo eh? Yes, nafikiri taarifa hizo zitaupasua moyo wa Kelvin kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hapo awali si alijuzwa na Amina kwamba Loveness ana mwanaume wake, si ndio eh? Sasa this time kama James naye akaenda akakomelea msumari hapo hapo, mambo yatakuwa ni mazito zaidi. Na punde baada ya James kumjuza hivyo Kelvin, kitakachofuata ni James kuanza kumshawishi Kelvin atoke na Amina, ingawa tayari James ameshafaidi national cake ya nani? Ya Amina. Je, Kelvin atakuwa tayari kutoka na Amina? Kwa sababu Loveness anaonekana kuwa na tabia za kudanga na wanaume, ingawa ni tabia ya kupakaziwa. Then kwa kuwa James ameshapewa hongo na baba yake Tina, si ndio? Kifuatacho ni kuanza kuchukua baadhi ya taarifa kutoka kwa Kelvin na kuzipeleka kwa baba Tina, au kwa kuwa Kelvin ni rafiki yake wa karibu, anaweza mjuza mchongo wote, akigusia ishu ya kupeleka taarifa za mahusiano kwa baba Christina. Na kisha James na Kelvin wakapanga game moja safi sana, hatimaye baba Tina kikamramba kwa kutekenya. Ila ili movie inoge, James hawezi kumjuza Kelvin kuhusu mpango huo ambao ameagizwa na baba Christina, lazima taarifa abebe na kisha kuzipeleka kule. Upande wa Christina kafukuzwa nyumbani tena, kaambiwa ikiwezekana atembeze miguu yake haraka haraka mpaka home kwa baba yake. Kelvin ameshamchoka, hivyo lazima Tina atamfuata mama na kumjuza kuwa mama Kelvin, mimi miguu inawaka moto, tumbo lipo hoi bintaabani, moyo nakwenda mbio mithili ya spidi ya gari kwenye kona shua. Ipo hivi, huyu mwanao kwa sasa ananiona kama mbogo, nikijichanganya kinaniramba, Kanifukuza chumbani eti mimi sio bibi wake. Then sababu kubwa ni Kevin kumkumbuka Loveness kutokana na ugumu wa maisha aliyokuwa akiishi hapo awali, huku nyumbani ambako alikuwa akifanya kazi, kwa maana hapa kwa Kelvin palikuwa ni mahala sahihi pa kupata kitu. Je, hakufikiri kuhusu uchungu wa mwenzake? Ndiyo sababu kubwa ambayo Tina atamjuza mama nani? Mama Kendi. Ila mimi nimewaza kitu, yawezekana Loveness akaja kuivizia simu ya Amina kisha kubeba namba ya Kelvin, halafu kipindi yupo kazini kwake ataomba simu kwa mtu yeyote atakayekuja pale kama mteja na kumpigia Kelvin, kisha kumjuza kuwa mimi nipo hai, nilifukuzwa hapo nyumbani, kwa sasa naishi na Amina, ila Amina mwenyewe ambaye naishi naye anasema wewe ni mpenzi wake. Hivyo kuna mambo ambayo yanaendelea, ila mimi natamani ni kama itokee tu ghafla binivu Loveness amfume Amina akiwa na nani? Akiwa na James humu ndani. Hapo vipi? Sipata noga eh? Safi. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu kutoka hapa Kibox Media. I'm saying so because kama ni mgeni na Kibox Media, nina hakika uhondo mnene utaupata kwa kufuata maelekezo ambayo nimekupa. Baada ya kusema hayo, sasa tuende kazi. In fact, nimeumia sana baada ya kuona Amina anapandikiza maneno ya ajabu kwa James kuhusu Loveness kipindi wapo kwa bedi wanafurahia dhambi yao. Yaani kungekuwa na mlango kwenye simu, ningeingia nitokezee kwa Loveness, nimbebe taratibu nimpeleke kwa Kelvin akalale huko, kwa sababu Kelvin yuko peke yake anagaragara kitandani. Maumivu ambayo Kelvin anayapitia kwa sasa ni maumivu ambayo hakuna ambaye hatayapitia na wala hakuna ambaye hatakuja kuyakosa kwenye maisha yake, ama hakuna ambaye hajawahi kuyapitia haya maisha. Anyway, kama hujawahi kupitia na unayaona yanakugusa ama yanakuumiza akili kupitia hii series, usiombe yakukute. Tutakukuta Mirembe, unaulizia kiwanda cha saruji ukajenge mnara wa Babel. Sijajua James atamjuza Kelvin kuwa nimepewa hongo nikupeleleze au itakuwaje, na yapi ambayo Tina atamjuza mama kama sio kumnafikia Kelvin kuwa kampiga. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.